Naam, kama nilivyokuambia nipo Triple M Matunda Point na hapa kuna vijana mbalimbali wanaojihusisha na mambo mbalimbali, na kulia kwangu nipo na kijana pia kutoka hapa Triple M Matunda Point, na atakwenda kuzungumza nawe uweze kuvaa gloves zaidi, kama nilivyokuambia tangu awali kwamba ulingo wa vijana tunakuvisha gloves uweze kupambana na maisha. Ndugu yangu Masudi, mambo inakuwaje?
Naam. Naam. Fresh.
Naomba ujitambulishe kwa ufupi ili uweze kufahamika kidogo, maana hapa Triple M Matunda Point kuna vijana wengi, lakini tuko na wewe hapa.
Mimi kwa majina naitwa Masoud Mambo, mfanyabiashara, mjasiriamali nayedili na matunda sana. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020. Nimehitimu pale degree yangu ya Bachelor of Art in History and Political Science. Kwa mapana zaidi tutakwenda kuongea vitu vingi, ila kwa awali nitambulike katika tafsiri hiyo kwamba ni muhitimu, lakini ni kijana ambaye kwa sasa niko mtaani najihusisha na biashara ya kuuza matunda.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa utambulisho huo. Ni mhitimu ambaye anajihusisha na biashara ya matunda, amehitimu katika historia na sayansi ya siasa, right?
Yes.
Ya, umehitimu tangu mwaka 2020.
No.
Wakati wote huu ukaamua kuchagua biashara ya matunda. Kitu gani kilikuvutia zaidi kwenye biashara ya matunda na sio biashara zingine? Naona vijana wengine wanafanya viatu, nguo, wewe ukaamua kuchukua matunda.
Unajua biashara zipo nyingi sana na watu wanafanya vitu vingi, ila utofauti ndio kitu pekee ambacho kina uwezo kutoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wapo wanaodili na nguo, wanaodili na mapambo, wanaodili na vitu vingine vingi, lakini mimi nikaona fursa niliyoiona, jicho langu lilipoishia, niliona kwenye matunda kama sehemu ya kuanzia mara baada ya kutoka chuo kikuu.
Yeah. Ndio.
Yes.
Watu wengi wanauza matunda, Masudi, lakini wewe hapa panaitwa Triple M Matunda Point, ingawa anapita na matunda kwenye mikokoteni, siri kubwa mpaka ukaamua kuanzisha hiki kituo?
Yes, hapa ni Triple M Matunda Point, na kwa background kidogo tu ni kwamba idea ya hapa ilikuwa ni kufungua, kuwa na genge kubwa itakalokuwa linauza kila kitu: nyanya, karoti, hoho, vitunguu, viungo na matunda pia.
Yeah.
So tulianza na idea ilikuwa ni kuiita Mabibo Mini Market, kwa maana ya kwamba soko dogo la Mabibo, kwamba kwa wakazi wa Sinza wengi wanahudumiwa na soko la Mabibo, matunda mengi wanachukulia kule.
Yeah. Sawa.
Sasa tukasema tuchukue Mabibo tulete hapa. Kwa it was supposed to be like Mabibo Mini Market, kisoko kidogo cha Mabibo, kwamba kwa yule mtu ambaye anahisi Mabibo ni mbali, labda Mabibo ni pachafu.
Unatumia tulitaka kuwa na akina nani?
Yes. Unajua huwezi kutumia, hatushauri kutumia nafsi ya umoja katika jambo lako lolote, usipende as an institution thing, usipende kutumia kitu kwa nafsi ya umoja, kwa sababu mawazo pia yanakuwa na watu wengi.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Mimi na ndugu zangu pia ambao naishi nao, kwa tulishauriana tukafanya jambo hivyo. Kwa hiyo the idea was supposed to be like Mabibo Mini Market, lakini baada ya kwenda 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 biashara ikaonekana kwamba no, kuuza nyanya, vitunguu, karoti havitoki vizuri, ila matunda is going to be the best.
Okay.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba tubaki na matunda peke yake, kwa tukaondoa ile Mabibo Mini Market, tukabaki na Triple M, ambayo M ya kwanza ni Mabibo, M ya pili ni mini na M ya tatu ni market.
Sawa sawa.
Kwa tumefanya abbreviation.
Kama ulikuwa ukijiuliza Triple M ni nini, kumbe Triple M ni hizo MM tatu. Rudia hapo.
Yes. Mabibo M ya kwanza, mini M ya pili, market M ya tatu.
Sawa sawa.
So tukapata the Triple M Matunda Point, ambayo sasa hii ilikuwa ni Mabibo Mini Market. Kwa tumeweka Triple M but specifically dealing with the fruit.
Sawa sawa.
Kwa hii ni Mabibo Mini Market but specifically dealing with the fruit.
Sawa sawa.
Everyone knows kwamba Matunda Point ndio watu pekee ambao ni best kwenye kudeliver matunda kwa kipande chote cha Dar es Salaam. Tembea kote, wilaya zote, Ilala, Temeke, Kinondoni mpaka Kigamboni, huwezi kupata eneo ambalo utapata matunda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku kila siku. Hakuna msiba, hakuna sherehe, hakuna kifo.
Ndio.
Kila siku ofisi iko wazi. Hayupo mtu anaumwa ni mzima, kuna harusi. Tunapiga kazi kama kawa.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu tunaamini wateja wetu wengine hawahusiani na dharura zetu.
Wanahitaji huduma, watapata huduma ndani ya muda ambao ni muda wa kiofisi.
Sawa sawa.
Tupo wazi kila siku saa 2 mpaka 5 usiku.
Kwa ukubwa ambao umeutaja Bwana Masudi, ni wazi kwamba kutakuwa bei fulani ambayo watu hao wakubwa wakubwa wanaweza kuafford.
Naam.
Labda Matunda Point hapa, bei ya chini kabisa ya matunda ni shilingi ngapi?
Sisi pamoja na kwamba tunatoa huduma nzuri, huduma classic, lakini bei zetu bado ni affordable. Ni zile zile kwamba kama ukienda gengeni utanunua ndizi 250, ukija Matunda Point the same price. Ukitoka hapa ukienda sokoni labda kule ukanunua kitu kwa bei ile kule, the same same to, that's why this is Triple M Matunda Point.
Matunda Point.
I mean, the idea was Mabibo mini, this is mini market. So our price hazitofautiani na za sokoni. Bei ni zile zile. Ndizi 250, ukienda pale Afrika Sana utanunua ndizi moja 250. Ukija kwetu hapa tunakuuzia juisi shilingi 1000. Ukienda sokoni juisi ni shilingi 1000. Kwa hiyo huo ndio tofauti wetu.
Katika hii biashara ya matunda kuna changamoto gani ambazo zipo?
Changamoto zipo kama unavyojua kwamba hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Changamoto ipo kwenye biashara ya matunda. Inaweza ikatokea kabisa kwamba sales ziko chini, wateja hakuna. Kwa hiyo sio kama nguo, like wateja wasipokuja leo kwenye nguo utauza kesho, kesho kutwa au mwezi ujao. Usipopata mteja leo, kesho maana yake ni hasara tayari. Kwa hiyo pia ni challenge. Na ni biashara ambayo kama mtu hauko tayari kuhangaika, hauko tayari kulisumbukia jambo, usifanye. Kwa sababu ni biashara ambayo inakuhitaji kila siku uamke alfajiri saa 11, saa 10 kwenda sokoni ukaanze kuscramble na matunda. At the same time sisi tunafanya biashara kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Can you imagine kwamba muda wote tupo kazini.
Kwa kazini.
Lakini pia hatuna likizo kwamba itafikia hatua kwamba Jumapili tunapumzika. No. Ni kupeana tu muda kwamba umechoka wewe, anaingia mtu mwingine shift. Tunapiga kazi. Kama nilivyokuambia, si bado ni vijana, tunahitaji kufanya vitu kwa kutumia akili, weledi na nguvu kubwa ili tuweze kufika sehemu ambayo tuna dream kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kazi non-stop kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna high accumulation ili kuweza kujenga uchumi imara. Yes.
Sawa sawa, mtazamaji, kama ulivyosikia, hakuna kitu rahisi. Donald Trump anakuambia nothing is easy but who wants nothing. Masudi, nani ambaye hataki kitu chochote?
Hamna.
Na nadhani katika jambo lolote unatakiwa kupambania.
No.
Sasa hapa mlipo na umesema kwamba bado hamjafikia kiwango fulani mpaka mkawa na majokofu. Hii biashara inaendelea kujikuza yenyewe, hamjawa na mbinu yoyote ambayo mnaweza kuitumia kujikuza katika biashara yenu ya matunda?
Sisi kama Triple M Matunda Point, mbinu zipo, tunajikuza, na hata pia ukipitia kwenye mitandao ya kijamii, yes, ukaangalia tulipoanzia na tulipo ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa.
Hatua zipo tunazipiga zinaonekana, na kuna sehemu pia ambayo inatakiwa Matunda Point ifike. Yes, mbali na hapo. Hatuwezi kusema ni lini na ni wapi, lakini cha kusema ni kwamba tu tunaendelea kupambana kwa lengo la kutaka kuiona Matunda Point inafika mbali na mbali zaidi.
Sawa sawa.
Yes, watu wa Kiswahili, yes.
Masudi, unawaza kuajiriwa?
Kwa upande wangu binafsi, kwa ajira na limit ya benefit. Kama ajira itakuwa ina maslahi kwangu ya namna moja ama nyingine, nitafanya. Lakini sio maslahi ya kipesa peke yake, ya maslahi pia ya ukuaji wa career na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Nikiona kuna maslahi compare na sehemu ambayo ninafanya sasa hivi, kwamba nafanya shughuli zangu, nakuwa taratibu, najizalishia mwenyewe. Kama nikipata sehemu ambayo ina maslahi mazuri ambayo pia nikiangalia yana add kwenye ndoto yangu, naweza nikafanya.
Haupigi kila dili, una mipaka.
Sifanyi, mimi sio mtu wa kufanya kila kitu. Mimi niko very selective.
Sawa sawa.
Na ndio maana mpaka sasa hivi hakuna mtu nimemwambia kwamba naomba kazi. Yani 2 years napambana na mtaa, na nikiamini kwamba sio kila mtu anatakiwa afanye zile kazi za watu, kwa sababu tuko wengi, tunaomba ni wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatoa fursa pia kwa vijana wengine wapate nafasi huko, waombe wapate. Sisi tumechagua engo hii ya kupambana kimtaa mtaa, tukiamini kwamba kuna sehemu tunafika.
Unauza matunda. Yeah.
Yeah, nadhani hicho ni kitu cha msingi sana.
Tunaenda kumalizia kipindi chetu. Kitu gani ambacho nadhani unaweza kukitoa kama wito? Wito wako kwa vijana ambao wanakutazama na wanangependa kujifunza sana kutoka kwako Masudi.
Wito wangu kwa ndugu zangu vijana wenzangu ni kwamba tuna safari ndefu bado, ikiwa kama ni watu ambao tuna, yani Kundi letu ni kubwa katika taifa hili, kundi la vijana ni kubwa. Kwa hiyo Tanzania ya kesho, maendeleo ya kesho yanatengenezwa na sisi vijana. Kwa hiyo tujaribu sana kufocus na kwenye kuimarisha sana uchumi. Lakini pia unajua sisi wengine tumetokea katika mazingira ambayo ni magumu sana kiuchumi, familia maskini. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kufikiri kwamba kujua uzito wa umaskini. Brother, umaskini yani hamna kitu kinaumiza kama umaskini. Na ukitaka kujua hicho, pengine labda tu wengine tulioko mjini hapa tunasahau sana. Jaribu kuvuta taswira ya mikoani kwetu, taswira ya vijijini kwetu, taswira ya familia zetu tulizotokea. Utapata changamoto ya kuanza kuona kwamba kuna haja ya kupambana. Na kikubwa
Masudi, kabla hujakwenda kumalizia, mjini labda kuna mazingira fulani ambayo yanafanya watu wanajisahau. Kwa nini sasa vijijini huko kunakuwa na maisha duni sana? Mtazamo wako wewe.
Changamoto ni makundi nadhani. Makundi rika yanatuchukua sana. Ukifika mjini huku kuna
Yaani kule kijijini kwa nini kuna maisha duni?
maisha duni. Kijijini kuna vitu, kuna changamoto nyingi kwa sababu pia miundombinu inakuwa sio mizuri kompea na mjini. Ni kwamba sisi huku tuna kila namna, tuna kila sababu ya kupambana na tukafanikisha. Kijijini kule kuna sehemu kuna kikwazo, yaani una face jambo lakini unakutana na changamoto. Population ya watu sio kubwa, rotation ya biashara inakuwa ndogo, ufanye biashara. Lakini huku mjini, kwa mfano Dar es Salaam tuna population ya watu zaidi ya milioni 7 mpaka sasa hivi.
Masudi, matunda haya yalimwi mjini hapa.
Sawa, I understand.
Yeah.
Lakini pia ninachokwambia ni kwamba tuna population ya watu zaidi ya milioni 7 mfano kwa Dar es Salaam. Ukifanya chochote lazima kiende. Uimbe, ufanye siasa, ulime mboga mboga, uuze machungwa, uuze hereni, kila kitu utafanya. Na ukiona biashara imekuwa ngumu kwa Dar es Salaam, it means kuna mazingira makubwa labda ya modality ya biashara yako kuiseti vizuri, au kuna sehemu unakosea, kwa sababu watu wengi sana wanakuja town, wana make, wanarudi kijijini kufanya tena maisha, kwa sababu kuna fursa ya watu wengi.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujaribu sana vijana kufikiria na kukumbuka tulikotoka. Ndio swala la msingi sana. Yaani hakuna energy kubwa, hakuna motivation kubwa kama family background. Yaani hakuna mtu atakuja kuelezea sio muhimu kuwa na pesa au athari za umaskini, kwamba ukiangalia wewe familia yako inakuhitaji kwa asilimia ngapi, itakupa wewe picha ni namna gani inabidi upambane mjini.
Lakini pia huwezi kukaa tu kuangalia familia yangu ikoje bila kufanya kitu.
Yes, ndio nachokwambia kwamba lazima tuweze kupambana kwa kwanza ni kupambana kimkakati. Yaani kupambana kwa namna ya kujua kwamba mimi niko wapi, natakiwa nifike wapi, nifanye nini niweze kufika pale.
Sawa.
Ya, lazima tupambane kimkakati na mazingira sio mepesi. Kila kitu ni kigumu. Hata Triple M ya leo unaweza kuona kwamba labda tunauza matunda sana, tunauza matunda kwa njia rahisi, lakini uhalisia ni kwamba kuna hatua zimepigwa, kuna sacrifice zimefanyika mpaka Matunda Point kufika hapa ilipo. Yes. Tumepoteza muda, tunalala kwa muda mrefu, tunawahi sana kuamka, tunafanya kazi masaa yote na siku zote bila kupumzika. Ndio maana Matunda Point leo iko hapa. Lakini pia kuna starehe nyingi leo. Kitambaa cheupe, Tips, La Chaz, Mips, sio vunja wapi huko, everywhere. Maeneo ni mengi sana ya starehe, lakini tunaya skip kwa sababu tukiamini kwamba tunahitajika kujenga uchumi imara kwa malengo ya kuweza kutengeneza maendeleo makubwa katika familia zetu na nchi kwa ujumla.
Mtazamaji, natumaini kwamba umejifunza mengi kutoka kwa Bwana Masudi. Kikubwa amesema tukumbuke tulikotoka.
No.
Tusidanganyike na mjini. Tuskipu starehe, tujenge uchumi.
Yes.
Hapa ni Matunda Point la tunaendelea kuzungumza vijana mbalimbali ambao wako hapa mpaka mwisho. Na skip na Bwana Masudi na kuletea kijana mwingine ndani ya ulingo wa vijana. Ni mwendo wa kuvaa gloves. Naamini kwamba ukivaa gloves utazidi kupambana. Bwana Masudi, asante sana.
Naam.
Naona simu inaita
Shukrani sana. Naam. Zinaita.
kama kawaida.
Shukrani sana.
Asante sana.